الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Rajab mwaka 1443, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma' al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia fadlu al-ilmi biasma'i Allah ta'ala wa sifatihi, fadla ya Muislamu kuwa na ujuzi na ufahamu wa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake. Katika kikao kilichopita tulisoma manzila, cheo cha hii ilmu ya kujua majina ya Allah na sifa zake. Leo tuzungumzia fadhila za kujua majina ya Allah na sifa zake. قال حفظه الله: لا ريب أن العلم بأسماء الله وصفاته أشرف العلوم الشرعية. Hapana shaka kuwa kujua au kuwa na ilmu ya kujua majina ya Allah na sifa zake ndiyo ilmu tukufu kabisa katika ilmu zote za kisheria. Wa azka almaqasid alaliyati wa a'zamu alghayat as-saniyya. Bila shaka ikiwa kuna malengo matukufu kabisa yaliyo juu kabisa, basi ni ya kujua majina ya Allah na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini ikawa hii ilmu ndio ilmu bora kabisa? Asema litaalluqihi bi ashrafi ma'lumin wa huwa Allah azza wa jalla, kwa sababu ilmu hii imefungamana na yule mtukufu kabisa anayesomwa katika ilmu hii ambaye ni Allah jalla fi'ala subhanahu wa ta'ala. Fama'rifatuhu subhanahu wa ta'ala والعلم بأسمائه وصفاته وأفعاله أجل علوم الدين كلها. Kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala na kujua majina yake na sifa zake, kadhalika na kujua vitendo vyake, ndiyo ilmu tukufu katika ilmu zote za dini. Wa iradatu wajhihi ajallu almaqasidi, na mtu kufanya jambo kwa ajili ya kutaka uso wa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo malengo matukufu kabisa, bimaana kuwa na ikhlas. Wa ibadatuhu ashraful a'mal, na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo amali iliyotukufu zaidi. Wathanau alayhi biasma'ihi wa sifatihi wa madhuhu wa tamjiduhu ashraful aqwal, kama vile pia katika matamshi kule kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zake, kumtukuza, ndio matamshi yaliyo bora na tukufu zaidi kuliko yote. Bimaana katika kila jambo ukitaka lile tukufu zaidi ndio linafungamana nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa alayhi ittafaqat kalimatuhum, afwan, wa dhalika asasu alhanifiyyati millati Ibrahim alayhi salam. Na hilo ndio jambo hilo ndio msingi wal hanifiyya. Hanifiyya ni tauhid, bimaana Kuyaacha yote yanayoabudiwa pasi na Allah na kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ndio mila ya Ibrahim. Wa huwa ad-dinu alladhi ijtama'a alayhi jami'u an-nabiyyin. Na kumtambua Allah na kumwabudu Allah na kumtaja Allah na kumpokesha Allah ndio dini ambayo mitume wote wamekusanyika katika kuilingania. وعليه اتفقت كلمتهم وتواطأت مقالتهم وتوارد نصحهم وبيانهم، بل إنه أحد المحاور العظيمة التي عليها ترتكز دعوتهم من أولهم إلى خاتمهم محمد صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. كلمة ya mitume wote aliwatumiliza Allah subhanahu wa ta'ala imekusanyika katika hili jambo, kuwalingania watu katika kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiangalia nasaha za mitume wote zaelekeza katika jambo hili, bali ndiyo njia adhimu ambayo ukiangalia da'wa za mitume, tarkizi yao, concentration yao ya da'wa iko katika njia ya kulingania watu kumjua Allah na kumpwekesha Allah katika ibada. Ukiangalia da'wa ya mitume wote yazunguka katika ani'budullah wajtanibu at-taghut, yote ijma' ya da'wa ya mitume wote. Ursilu bid-da'wati ila Allah azza wa jalla, wametumilizwa wote kulingania watu katika njia ya Allah azza wa jalla. Wa bayani at-tariq al-musil ilayhi, kuwabainishia watu njia inayowafikisha kwa Allah. Kwa hakuna mtume yoyote aliyetumilizwa isipokuwa malengo ni kuwalingania watu kwa Allah. Sasa ukishatulingania kwa Allah tumekubali, kinachofuata awaonyeshe njia ya kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bayani hali almad'uwina ba'da wusulihim ilayhi. Kisha pengine utauliza, sawa, nimekubali nikafuata hiyo njia, alafu mimi nina nini? Mitume wakabainisha hali ya wale watakaofika katika njia kama ile kuwa makazi yao ni katika nini? Pepo. Wakawabainishia. Fahadhihi alqawaid althalath ضرورية في كل ملة على لسان كل رسول. Misingi hii mitatu ni ya dharura katika kila milla, kila sheria ambayo Allah amewateremshia nao mitume wake, na katika ulimi wa kila mtume utakuta kuwazunguka katika mambo haya matatu. Mwanzo, kuwalingania watu kwa Allah, kisha kuwaelekeza njia za kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kuwaambia jaza yao nini wakiwa watamtii Allah subhanahu wa ta'ala. وفي هذا يقول العلامة ابن القيم رحمه الله، mwanachuoni huyu mkubwa Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi asema, inna da'wata ar-rusuli taduru ala thalathati umur, da'wa ya mitume wote, ulinganizi wa mitume wote wazunguka katika mambo mangapi? Matatu. Mambo matatu muhimu. La kwanza, taarifu rabbi almad'u ilayhi biasma'i wa sifati wa af'ali. Mwanzo kuwajuza watu ni nani Mola wao mlezi ambaye wawalingania watu kwake yeye, kuwajuza ni nani Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiangalia katika Qasasul Anbiya utakuta kuwa mitume wa Allah walipokuwa wakilingania walikuwa wakiwaeleza watu wao kuhusu nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kwa majina yake na sifa zake. Wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midrara wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum. Nakawaeleza mambo mingi ambayo yafungamana na Allah subhanahu wa ta'ala.
Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara. Hapa mzungumzia nani? Allah subhanahu wa ta'ala na rehma zake, mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la kwanza, kuwajuza watu yule Mola mlezi aliyewaumba, ambao walingania watu kumwabudu kwa majina yake na sifa zake na vitendo vyake. Wal aslu athani, asli ya pili, ma'rifatu at-tariqati al-musilati ilayhi, kujua njia itakayowafikisha wao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakawa wafundisha watu ile njia itakayowafikisha wao kwa Allah. Na haya ni katika malengo ya kutumilizwa mitume wa Allah, kuwa wao ndio wanaotufundisha sisi namna gani ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama ingelikuwa ibada imewekwa katika akili za watu, kungelikuwa hakuna haja ya kutumiliza mitume. Lakini katika malengo kutumilizwa mitume, watufundishe sisi namna gani kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na huko kumfikia au kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa hiya dhikruhu wa shukruhu wa ibadatuhu allati tajma'u kamala hubbihi wa kamala dhulli lahu. Nao ni kumtaja Allah na kumshukuru na kumwabudu, ambao hukusanya ukamilifu wa kumpenda Allah na ukamilifu wa kujidhalilisha kwa Allah. Ibada, kamalul hub ma'a kamal adh-dhull. Al-aslu ath-thalith تعريفهم ما لهم بعد الوصول إليه في دار كرامته من النعيم الذي أفضله وأجله رضاه عنهم وتجليه لهم ورؤيتهم وجهه الأعلى وسلامه عليهم وتكليمه إياهم. Kisha jambo la tatu au msingi wa tatu ni kuwajuza yale walioandaliwa watakapofika kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika nyumba ambayo atawakirimu waja wake, bimaana pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, nyumba ya starehe ambayo starehe bora kabisa na tukufu kabisa ni Allah kuwaridhia wao. Waridwanu min Allahi akbar. Katika neema kubwa za watu wa peponi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawaridhia hata wakasirikia abadan. Kadhalika watajallihi lahum wa ru'yatuhum wajhahu al-a'la. Allah subhanahu wa ta'ala atajitokeza, watamuona watu wa peponi, watamuona kwa macho yao subhanahu wa ta'ala. Wasalamuhu alaihim, na Allah kuwaamkua watu wa peponi na kuzungumza na wao. Atakuwa akizungumza na watu wa peponi subhanahu wa ta'ala. Ni katika neema kubwa sana ambazo watazipata watu wa peponi, na nyingine nyingi kama zilivyokuja katika Quran na Sunna. La ajabu, kuna baadhi ya mapoti ya bid'a ambayo yapinga jambo la kuwa Allah ataonekana siku ya kiyama. Yako mapoti. Tena usiseme wale wa zamani, wako mpaka leo. Na yeyote akikwambia kuwa bid'a za zamani zilikuwa ni mbaya zaidi kuliko sasa, muongo. Vipi iwe wale ambao wako karibu zaidi na usur za salaf, iwe bid'a zao zitakuwa mbaya zaidi kuliko wale waliozidi kwenda mbali zaidi na salaf? Maana kila miaka ikienda mbele watu wazidi kuwa mbali zaidi na dini, bimaana hali ya watu yazidi kuwa mbaya, waliyadhu billah. Ikiwa wale walipotea huko mwanzo katika ahlul bid'ah, basi kila kukisonga mbele wazidi kwenda mbali na dini. Sasa mtu aseme kama hawa wako katika wale ambao wako leo ambao wapinga jambo kama hili, wako katika wale wana itikadi ya i'tizal kama maibadhi na nani, katika itikadi zao waitakidi kuwa Allah haonekani.
Na kusema kuwa Quran si maneno ya Allah. Kwa nini? Kwa sababu Allah hazungumzi. Ashaira wamejaa wanaokanusha sifa ya kuzungumza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwao wao hakuna neema ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala peponi. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam innakum satarawna rabbakum, hakika nyinyi mtamuona Mola wenu, kama tarawna alqamar, kama mnavyoona mwezi Lailatul Badr, usiku wa mbala mwezi ukikamilika ule mwezi, hakuna kusongamana. Namna hiyo ndivyo mtakavyomuona Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakuna neema ya watu wa peponi ambayo wataifurahikia zaidi kama kuona uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo neema kubwa zaidi. Wallahi wewe ukitaka kuzingatia hili jambo na furaha ambayo haielezeki ya watu wa peponi, fikiria wewe tu, kuna mtu unayempenda, pengine ni mzazi wako ama ndugu yako, rafiki yako, hujamuona muda mrefu, miaka, kisha uje umuone, ile furaha unaokuwa nao katika moyo wako kuona muona mtu unayempenda baada ya miaka mingi. Sasa vipi kumuona yule aliyekuumba subhanahu wa ta'ala, ile furaha itakuwaje? Na kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuwajua kuwa waja wake watamani kumuona, akawaandalia hili jambo katika pepo yake. Kiingia peponi utamuona, kumuona tu na utazungumza naye subhanahu wa ta'ala. Sallallahu min fadli. Na mmoja katika salaf wakati wa fitna ya Mu'tazila katika dawla al-Abbasiyya, waliposema kuwa Quran ni makhluq, si maneno ya Allah, ni kiumbe, waliyadhu billah. Akawa yule Mu'tazili mbele ya khalifa amwambia yule mwanachuoni wa sunna kuwa utajibu nini wewe kesho mbele ya Allah akikuuliza kuwa kwa nini ulinithibitishia mimi sifa ya kuzungumza duniani, utakwenda kujibu nini wewe kesho? Yule akamwangalia akamwambia, siku hiyo akiniuliza nitamwambia si hivi na kusikia wazungumza. Kwa nini nisikuthibitishie wewe? Wewe mbona wajigonga? Waniambia nitajibu nini Allah akiniuliza? Si wazungumza basi. Vipi wewe? Siku hiyo, siku ya kiyama nitamwambia ha anta ya rabbi tatakallam, ya rabbi nakusikia wazungumza, ndio maana mimi nilithibitisha kutoka duniani kwa wewe wazungumza. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza kuhusu Musa alayhi salatu wassalam alipokuja katika Jabal Tur, na haya ameeleza katika Quran katika sehemu nyingi yale yaliyojiri baina ya Musa na Allah, baina Allah subhanahu wa ta'ala na Musa katika mazungumzo. Allah alimwambia Musa alayhi salatu wassalam, innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Hebu angalia kuna taukidat ngapi hapa kuwa anayezungumza ni Allah. Sema innani ana, atilia mkazo na harf za taukid na kumta innani, usiwe na shaka, innani ana Allah, mimi ndiye Allah subhanahu wa ta'ala. Innani ana Allah, mwambia wazi mimi ni Allah subhanahu, la ilaha illa ana fa'budni, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi peke yangu niabudu. Sasa walivyoulizwa Jahmia, na hii vipi, wasema kulikuwa na mti pale ndio uliozungumza, ile sauti inaumbwa pale. Salaf wakasema man qala innani ana Allahu makhluq fahuwa kafir. Yani hivi mtu yaweza kusema innani ana Allah? Haiwezekani, na iko wazi. Na Allah akasema wakallama Allahu Musa taklima, anazungumza na Musa.
Na Allah alipokitia aibu kile kindamo walichokiabudu Bani Israil, akasema alam yarau annahu la yukallimuhum wala yahdihim sabila ittakhadhuhu wa kanu dhalimin. Katika sifa za kukidharau kile kindama, Allah sema je, hawaoni hakiwazungumzishi? Bimaana katika sifa miongoni mwa sifa zake yule anayeabudiwa ni kuwazungumza. Huyo atakuzungumza azungumze. Alafu kwa akili tu ya kuzaliwa, baina ya binadamu asiyezungumza ni mkamilifu ama na upungufu? Ana upungufu, utasema na ulemavu, huyu ni bubu. Sasa vipi sifa ya upungufu utamnasibishia Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kuna mmoja mmeona miklip yake ana kharat, sijui nani al-Husaini Ash'ari. Sasa katika kuuliza sasa Allah yazungumza vipi, asema ushaona ile mashini wanaotumia wale ambao wazungumzi watia hapa sijui alafu wazungumza, basi kama vile yani ndo fananisha si mpuzi. Nasikia mwenyewe namuona, sikuambiwa. Jamaa akasema huyu jamaa si ana wazimu huyu, amfananisha Allah na nini? Subhanallah. Kwa hivyo Allah ndani ya pepo ya wale waumini atakapoingiza peponi watakuwa wakimuona subhanahu wa ta'ala na wakizungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni katika fadhila ambazo mitume walikuja kuwapa bishara wale watakaofuata. Kwa haya mambo matatu: mwanzo kuwajuza nani Allah, kisha kuwafundisha ni njia gani watatumia kujikaribisha na kuelekea kwa Allah, kisha watakapofika huko wana malipo gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. وقال في شأن بيان خاتم الرسل صلى الله عليه وسلم لهذا المطلب العظيم Ibn Qayyim akieleza kuhusu mtume wetu alayhi salatu wassalam, mtume wa mwisho, na namna alivyobainisha haya malengo adhimu matatu, asema fa'arrafa an-nasa rabbahum wa ma'budahum ghayata ma yumkinu an tanalahu quwahum min al-ma'rifa wa abda wa a'ada واختصر وأطنب في ذكر أسمائه وصفاته وأفعاله. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajuza watu kuhusu Mola wao mlezi wanayemwabudu, upeo wa kuwajuza, upeo wa vile yamkinika nguvu zao na maarifa yao masahaba kuelewa, akawaeleza. Wa abda wa aada, akayaweka wazi, yani a'lana wa aada, kakariri daima yale maneno. Wakhtasara wa atnaba, akazungumza kwa kifupi na kwa kirefu katika kutaja majina na sifa zake na vitendo vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta tajallat ma'rifatuhu subhanahu fi qulubi ibadihi almu'minin, mpaka yakawa wazi yale maarifa, ilmu yao ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala katika nyoyo za waumini. Wanjabat ay zalat sahaibu ash-shakki war-rayb anha kama yanjabu as-sahabu 'anil qamari lailata ibdarihi, kukaondoka kiwingu cha shaka katika nafsi zao na nyoyo zao kama vile kiwingu kinavyoondoka mwezi unapotimia, namna unavyoonekana uking'aa. ولم يدع لأمته حاجة في هذا التعريف لا إلى من قبله ولا إلى من بعده، hakuachia umma wake kuhitajia yoyote kuwajuza zaidi ya vile alivyowajuza Yesu alayhi salatu wassalam, si wale waliokuwa kabla yao, bimaana hawana haja ya kurudi katika Taurat na Injil, wala watakaokuja baada yake. Hakuna anayeweza kumueleza Allah kama alivyomueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bal kafahum wa shafahum wa aghnahum an kulli man takallama fi hadha albab, bali Mtume sallam amewaponya na kuwatosheleza kutokana na yoyote atakayezungumzia mlango huu. Awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim, je, haiwatoshelezi wao kuwa tumewateremshia hiki kitabu wasomewa? Inna fi dhalika la rahmatan, katika hilo kuna rahma, wa dhikra, na ukumbusho, liqaumi yu'minun, kwa Kwa wale wenye kuamini, kwa watu wenye kuamini. Sheikh Abdul Razzaq asema kaifa la, vipi haitakuwa hivyo? Wa huwa alqailu alayhi salatu wassalam, na yeye ndiye aliyesema maneno haya alayhi salatu wassalam, qad taraktukum ala albayda, nimekuacheni nyinyi katika njia nyeupe nyeupe kabisa, lailuha kanahariha, usiku kama mchana unavong'aa, la yazighu anha ba'di illa halik, hakuna atakayepinda kutokana na hii njia niliyoachia isipokuwa yule atakayekuwa ni mwenye kuangamia. Rawahu Ahmad ibn Majah. Wal qailu sallallahu alayhi wasallam, na yeye ndiye aliyesema alayhi salatu wassalam, ma ba'atha Allahu min nabiyyin illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum wa yanhahum an sharri ma ya'lamuhu lahum. Rawahu Muslim. Hajatumiliza Allah subhanahu wa ta'ala mtume yoyote isipokuwa ilikuwa ni haki juu yake kuwabainishia umma wake kheri anayojua kuwa ni kheri kwao. Bimaana hakuna kheri yoyote mtume yoyote ameiwacha hakuwabainishia umma wake. Sasa ikiwa wale mitume waliopita walifanya kazi hiyo, vipi huyu mbora mbora kuliko mitume wote atakuwa amebainisha vipi na kuwaonya kutokamana na shari anaojua kuwa hii ni shari kwao? Wallahi lau kama ahlul bid'a wangetosheka tu na maneno haya ya Mtume sallam, ingewasalimisha na bid'a. Sababu ikiwa ni kheri basi ni ile alikuja nao Mtume sallam, na ikiwa ni shari ni ile aliyotutahadharisha nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuna haja sisi ya ziada katika dini yetu, bali tubakie pale pale katika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini subhanallah, ukiangalia zile shubuhat wanazozitoa wahia ambazo hazina maana kabisa, ili mradi mtu ang'ang'ane tu katika jambo. Kwa mfano hili jambo umeona wanaoviona wengine wanasema hili jambo ni ovu sana, ukakuta wengine wakwambia haya haina neno kulifanya na halina dalili katika Quran wala Sunna. Usawa Muislamu fanya nini? Achane nalo. Ya nini? Je, ikiwa ni hivi, kama si hivi, ankuja nalo mtume hakuja, basi achana nalo. Mimi nitafuata yale alikuja na Mtume sallam, ambao hao wanaovioni wenyewe hawakuzozana katika hilo, kuwa Mtume sallam amfanye hivi, basi alhamdulillah, roho yako baridi wafuate. Na hukulazimishwa hilo kulifuata, atakaoelewe kisheria, hukulazimishwa sababu la uzushi, sio? Sasa ikiwa watu wazozana, lipo halipo, lipo halipo, na halipo kweli katika sheria waliona, ya nini bwana njitie dhiki bwana, achana nalo, fuata lile alilokuja nalo Mtume sallam, roho yako iwe baridi kabisa. Amekuja nalo Mtume sallam, alhamdulillah, fuata, ni khairi ile. Sasa sikiliza hii hadithi inayofuata na maelezo yake. Nafikiri nitamalizia hapa, tastamaliza mpaka mwisho, maelezo marefu. وقال أبو ذر رضي الله عنه، صحابة أبو ذر رضي الله عنه وسلم، تركنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وما طائر يقلب جناحيه في الهوى إلا وهو يذكر منه علما. Ametuacha Mtume صلى الله عليه وسلم, yani masahaba wasema, ametuacha Mtume sallam na hakuna ndege anayefungua mbawa zake na kuzifumba katika mbingu au katika hewa, fil hawa, isipokuwa ametutajia ilmu kuhusu yule ndege. Mtu anaweza kusema antaja ndege wote, amezungumza ndege gani halali kula, ndege gani haramu kula, haya pia hakuyawacha. Mpaka ndege pia wanaoruka juu hivi, Mtume salama anatajia ilmu kuhusu alayhi salatu wassalam, hakuacha hilo. Unajua maana yake ya maneno? Maana ya maneno ni kuwa dini imekamilika, hakuna chochote alichokiwacha Mtume sallam isipokuwa ametufunza. Dini imekamilika kabisa, mpaka ndege wanaoruka juu bwana antutajia ilmu kuhusu wao. Qala faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kisha akasema Mtume sallam akasema, ma baqiya shay'un yuqarribu min al-jannati wa yubaidu min an-nar illa waqad buyyina lakum.
Hakuna chochote kile, chochote nakira, ma baqiya shay'un, hakukubakia chochote, yuqarribu min aljanna, kinachowakaribisheni nyinyi na pepo, wayubaidu min annar, na kuwaweka nyinyi mbali na moto, illa waqad buyyina lakum, isipokuwa tayari mmebainishiwa, mmewekewa wazi. Hakuna haja ya bid'a, hatuhitaji sisi akili za watu. Alafu mkifanya bid'a au alafu mwatia uongo ndani. Hadha alhadith rawahu at-Tabarani fi al-Mu'jam al-Kabir wa huwa fi as-silsilati as-sahiha. Wewe angalia kwa mfano, nafikiri karibuni hivi nimesikia na nikaona klipu moja ya bwana mmoja khurafi azungumza kuhusu samai. Unajua samai? Faridi yajua samai. Unajua samai? Azungumza kuhusu samai na kuwa samai ni dawa. Acha tu. Almuhim, nitawarefushia nikiwekea sauti hapo, lakini nitamtandika vibaya sana, wacha, haina haja. Lakini huyu bwana asema samai ni dawa, kule kuimba kule kupiga mafirimbi ile na nini, ni dawa, dawa ya kadha. Akaanza kutaja maradhi. Katika maradhi aliyotaja ni dawa ya ukimwi. Nyie mjasikia makhurafi wana vituko wewe. Hivi wanasayansi wapata tabu ulimwenguni mpaka leo. Kumbe dawa iko Mambrui, hawajui. Maanake Sheikh Mambrui yule azungumza, sema samai ni dawa ya ukimwi. Hebu waulize, mbona mkiwa wagonjwa nyinyi mwenda hospitali, ungepiga samai pale? Piga samai tu wewe utapoa malaria nini. Sasa ikiwa aponya ukimwi, wewe umwa na kitwa tu uenda kula panadoli, piga samai. Ama sawa, nenda hospitali kwa piga samai, unaje? Yani kadhaba. Na hii ndiyo natija ya uzushi katika dini. Sasa utavutia watu vipi katika ule uzushi? Ni lazima uzue uongo pale ndani. Samai dawa, dawa ya nini? Dawa ya kadha, dawa kataja maradhi. Lakini mimi lililonimaliza kabisa kataja pia ni dawa ya ukimwi. Samai dawa ya ukimwi, wewe una haya bwana. Salala. Yani wawafanya wale waliokaa chini yako ni wajinga kiasi gani yani? Wajinga kiasi gani? Lakini ndivyo ilivyo ndugu zanguni. Wallahi, ikiwa mtu hakutosheka na aliyokuja nao mtume wake sallallahu alaihi wasallam, hii ndio natija yake. Natija yake ampelekea kama hivi. Na tena wasione haya bwana, wao wenyewe wakata kile kipande wakituma, hii ndio faida ya samai. Kuna mmoja andika nafikiri, hii ndio faida ya samai. Si ungemstiri basi ushekhe wako, ungesema do hii hafai katwe. Asalala hapa watu wakisikia si watatuona sisi wajinga sana. Sababu kufikia hali kama bid'a ndio inavyompeleka. Ndio hapa shekhe asema, hapa asema famina almuhali, ni jambo muhali, haliwezekani, an yakuna alayhi salatu wassalam qad allama al-ummata adaba qada'i al-hajati wa adaba at-ta'ami wash-sharabi wad-dukhuli wal-khuruji bitafsilin wafin. Ni jambo muhali kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam awe amewafundisha umma wake adabu za kukidhi haja chooni. Mtume sallam anatufundisha sisi mpaka adabu za kukidhi haja na adabu za kula na kunywa na kuingia nyumbani na kutoka, tena bitafsilin wafin, kwa ubainifu wenye kutosheleza kabisa, kabainisha kabisa. Watarakahum duna an yuallimahum ma yaqulunahu bialsinatihim ويعتقدونه بقلوبهم في ربهم ومعبودهم الذي معرفته غاية المعارف. Kisha mtume huyo huyo alayhi salatu wasalam ambaye amebainisha haya tuliyotaja, awe atawawacha umma wake Asiwafunze kile wanachokitamka kwa ndimi zao na kuitakidi katika nyoyo zao juu ya Mola wao mlezi wanayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wakati kumjua yeye ndiyo upeo wa ilmu, awe hatawafundisha, haiwezekani. Qala walwusulu ilayhi ajallu almatalibi wa afdalu almawahibi, na kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa kuna matakwa makubwa ya mwanadamu, hakuna anachokitaka zaidi kama hicho, kufika kwa Allah jalla wa ala. Na ndio bora wa vipaji atakavyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kaifa la yakunu bayyanahu wal hajatu ilayhi fawqa al hajati kulliha, vipi awe Mtume salama hakubainisha hilo la kumjua Allah, wakati binadamu ahitajia hilo kuliko chochote kingine? Ikiwa kuna vingine vihitajia, basi hiki kiko juu kabisa. Fa innahu la sa'adata linnasi wala falaha wala salaha wala na'ima wala rahata illa bi an ya'rifu rabbahum wa ma'budahum wa ya'buduhu. Hakuna kufaulu wala kutengenea wala kuneemeka wala utulivu na raha ya moyo isipokuwa kwa kumjua Mola wao mlezi wanayemwabudu na wamwabudu. Wayakunu huwa wahdahu ghayata matlubihim wa nihayata muradihim, na awe yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiyo upeo wa malengo yao na upeo wa makusudio yao. Wa dhikruhu wattaqarrubu ilayhi qurratu uyunihim wa hayatu qulubihim, na kumtaja Allah na kujikaribisha naye ndiyo pumbao la macho yao na uhai wa nyoyo zao. Famata faqadu dhalika kanu aswa halan min al-an'ami bikathir, wakati wote wakikosa hilo la kumjua Allah na kumwabudu Allah, itakuwa hali yao imedorora, iko chini hata kushinda wanyama sana tena. Kama qala Allah Ta'ala, in hum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. Hao ambao wamemkanusha Mola wao, bimaana hawakumtambua Allah na kumwabudu, mfano wao ni kama mfano wa wanyama, bali wamepotea zaidi kuliko wanyama. Na hii kweli, yani lau kama utasikia vile vituko vya kufara, wakati mwingine unaweza kushangaa binadamu kweli anaweza kufanya mambo kama haya, mambo ambayo wanyama hawezi kufanya, kwa sababu ya kutomjua Mola wao Subhanahu wa Ta'ala na kutomwabudu Mola wao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.